Refresh.
But of course, on the other side, we have the beautiful Hamisa Mobetto kwenye Refresh ya Wasafi TV. And it's actually been a while, but we are glad kwamba umestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV leo. And we all know kuna kazi ambayo imetoka, umefanya na Christian Bella, ngoma inaitwa Boss. Big ups to that. Hongera kwako, tunaona harakati zako za muziki zinaendelea. Lakini kupitia hiyo ngoma, Christian Bella amepata critics nyingi sana juu ya kufanya kazi na wewe. Wengi wakidai kwamba wewe sio msanii mkubwa, kipaji kama vile sio. Hizi critics wewe unazichukulia vipi au zinakujenga vipi?
Ni kawaida tu kwa sababu kwenye mafanikio kuna changamoto nyingi, na mimi ni mtu ambaye niko katika safarini. Kwa hiyo kwenye safari kuna vikwazo vingi, lakini at the end of the day kama Mwenyezi Mungu amenipangia nifike sehemu fulani katika maisha nitafika tu.
Na issue nyingine ikija kwenye masuala ya urembo, because we all know aside from kuwa mwanamuziki wewe pia ni model, na kitu kimoja kuhusiana na urembo ambacho kinda it's surprising kuona kwamba Hamisa hafanyi ni the fact kwamba haubandikagi kucha wala kupaka kucha zako rangi, kitu ambacho tunaona warembo wengi sana hapa town huwa wanakifanya, matipsi, marangi and stuff like that. Why kwako inakuwaga sio?
Kwanza mimi huwa na swali sana, kwa hiyo siwezi nikaweka kucha leo alafu kesho nitoe kwa sababu inabidi niende msikitini. Na pia sipendi kabisa kwa sababu unajua kila mtu, wewe mimi napenda weaving, wewe hupendi, kama hapo hujavaa wig. Kwa hiyo sipendi tu kucha, naona karaha nikiweka, sioni raha yake na sioni urembo ambao wasichana wengine wanauona.
And also ngoma ya Boss by Christian Bella and you imetoka, and at the same time tukaona Diamond Platnumz pia ameachia ngoma yake. Kilichokuwa kinazungumziwa sana ni kwamba you guys mnashindana kuachia ngoma, kwamba wewe umeachia kazi, baada ya muda kidogo na yeye akaja akaachia. We hili unaliaddress vipi?
Mimi nadhani kila mtu anaruhusiwa kufanya anachojisikia. Mwisho wa siku kila mtu anatafuta kwa ajili ya familia yake, anatafuta kwa ajili ya kwake mwenyewe. You never know. At the end of the day mimi nikipata ni mtoto wangu anapata, mwisho wa siku na yeye akipata ni mtoto wangu pia anapata. So it's a win-win situation for both parts.
And also we would really love to know, you guys tunajua kwamba ni wazazi, kwamba mna mtoto mnamlea Dylan, mahusiano yenu yapo vipi? Kwa sababu tofauti na zamani tulivyozoea kuwaona ule ukaribu, kwa sasa hivi hatuoni tena huo ukaribu. I want to know you guys mna communicate vipi na relationship yenu ipo vipi? Are you guys friends au mpo tu kama parents?
Maongezi yangu mimi na yeye strictly parental. Hatuongei kitu kingine chochote kama hakihusiani na mtoto wetu. Yeah. No, we're not friends. We are raising a kid together. We are raising a king together.
Refresh.